أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين. وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jana katika darsa yetu ya tafsiri katika sura hii, Suratu Taha, tulikomea katika aya ya 13 inayosema wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akizungumza na Nabii Musa alayhi salam, akamwambia, na mimi nimekuchagua, kwa hivyo basi sikiliza yale ninayokushushia, yale ninayokufunulia wahi. Aya hii inaashiria Nabii Musa alayhi salam kupewa utume, na ndipo tulipozungumza kuhusu neno ikhtartuka, nimekuchagua, na kwamba Qur'ani hutumia neno hili kuashiria kuwapa utume mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo Qur'ani vile vile hutumia neno al-istifa'u, istafa, kuashiria kuteua au kumchagua mtume. Na tukasema kwamba maana ya maneno haya ni kule kuteua katika vingi kimoja, lakini kwa kuwa kile kimoja kina sifa tofauti na vile vingine, kinastahiki kupewa nafasi hiyo. Kwa hivyo Mungu hamchagui kila mtu kumpa utume au kumpa unabii, bali humchagua au kumteua yule mwenye kustahiki. Na ndiyo maana kwamba mitume historia zao kabla ya kupewa utume zilikuwa ni safi. Tabaan, ni kweli kwamba kuna mkono wa Mwenyezi Mungu katika kuunga mkono yale maadili na tabia zao, lakini tangu asli ni watu wema wenye kustahiki kupewa utume. Kwa hivyo Mungu kawachagua kwa sababu tu wana sifa zinazofanana na kazi waliopewa. Ndio Musa kabla hajawa Ni mtume alisifika kwamba ni alqawiyul amin, mwenye nguvu kisha mwaminifu. Ya abati istajiruhu inna khaira man istajarta alqawiyul amin. Kwa hivyo alikuwa na nguvu, mwaminifu. Na mtume as-sadiqul al-amin, mkweli mwaminifu. Kwa hivyo inna Allaha ya'lamu haythu yaj'alu risalata, anajua ni wapi pa kuweka ujumbe wake. Kwa hiyo aya hii tuliona kwamba alimwambia nimekuchagua, kwa hivyo basi sikiliza yale ya wahai ninayokuletea. Aya inayofuata ambayo ni ya 14 katika sura hii, Mungu anaendelea kuzungumza na Musa akimwambia innani ana Allah, hakika mimi ndiye Allah. Anajitambulisha kwa Musa alayhi salam. Innani, kwa hakika mimi, ana Allah, ndiye Allah, ndiye Mungu. La ilaha illa ana, hakuna Mola, hakuna Mungu ila mimi. Na hapa baadhi wamesema la ilaha maana yake la maabuda, hakuna wa kuabudiwa, hakuna anayeabudiwa. Lakini ilipokuwa kwamba kuna wanaoabudu ng'ombe, kuna wanaoabudu milima, kuna wanaoabudu viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wengine wakasema makusudiwa ya la ilaha maana yake ni la ilaha ma'budun bihaqqin, hakuna mola aabudiwaye kwa haki. Wengine wanaweza kuabudiwa, mtu anaweza kuabudu jua kama ambavyo watu wa Ibrahim wakiabudu jua. Mtu anaweza kuabudu mwezi, kuabudu mlima, kuabudu mti mkubwa katika eneo analoishi, kuabudu sanamu, kuabudu ng'ombe. Lakini anayestahiki kuabudiwa kwa haki ni Allah. Kwa hivyo Mungu anamuelewesha Nabii Musa alayhi salam, lakini anatuelimisha na sisi tuelewe kwamba la ilaha illa ana, hakuna mwenye kufaa kuabudiwa kwa haki ila mimi, Mwenyezi Mungu anasema. Na huyu Musa anayeambiwa ni yule ambaye anafahamu fika kwamba Firaun anasema ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mola wenu mlezi niliyekuwa juu. Haya maneno tuliyaona katika hadithi ya Mtume. Mtume alisema bora ya maneno niliyowahi kuyasema mimi na waliowahi kusema mitume kabla yangu ni la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Haya maneno ndiyo msingi wa risala, wa ujumbe wa mitume wote. Kwa hivyo mitume wote walipokwenda katika jamii zao walikuta panaabudiwa asiyekuwa Mungu. Risala yao kubwa ni kuwaambia kwamba hakuna Mungu anayefaa kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu, na kwamba mnavyoviabudu si sawa sawa. Na Qur'ani inatufunza kwamba majibu ya watu mbalimbali na jamii mbalimbali yalikuwa yanafanana. Majibu yao hayakujengeka katika hoja za msingi, bali walikuwa wakisema inna wajadna abaana, haya mambo bwana tumewakuta wazee wetu, ndivyo tulivyoinukia tangu tumezaliwa tumeyakuta. Kwa hivyo wewe ndio unaituletea jipya. Haya yalikuwa ni majibu ya jamii zote takriban. Sasa wewe tizama, kama wewe ni Mpare, tizama wazee wa Kipare walikuwa wakifanya vipi ibada zao, na pengine athari zipo. Kama wewe ni Mchaga, wazee wa Kichaga walikuwa wakifanya nini katika ibada zao, na makabila mengine.
Utagundua katika maeneo ya kwetu huku ibada za mizimu na kule kuamini kwamba roho za wazee waliotangulia zina nafasi katika maisha yetu, hii ndiyo dini ambayo inafuatwa na makabila mengi katika maeneo yetu. Kwa hivyo tulikuwa tunaamini kwamba wazee waliotangulia wakikasirika tutapata balaa, mtoto anaweza kuugua, mali inaweza kupotea. Na ndiyo maana ibada yetu kubwa ya kuwaridhisha na kutoa sadaka kwa wazee ilikuwa nkutambika. Na vitu ambavyo vilikuwa vinachukuliwa kwamba ni sadaka kubwa ilikuwa imma ni kuchinja au kutoa pombe, kilevi, au kuchinja mnyama. Sasa ujumbe wa Mwenyezi Mungu ulikuja namna hiyo, kwamba kila jamii ilikuwa na ibada zake na namna ya kutukuza viumbe vya Mungu kuwa hivyo ndio Mungu. Musa na yeye anaelezwa haya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innani ana Allah, hakika mimi ndiye Allah. La ilaha illa ana, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila mimi. Fa'budni, wewe Musa basi niabudu. Wa aqimis salata lidhikri, basi niabudu na ilete swala sawa sawa, lidhikri, kwa ajili ya kunikumbuka mimi. Hii ni amri ya Mungu sasa kwa Musa alayhi salam. Fa'budni, niabudu mimi, nitumikie mimi, lakini wa aqimi salata, na ilete swala sawa sawa, lidhikri, kwa ajili ya kunikumbuka mimi. Sasa huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, na sisi sote tunaamini kwamba manabii wa Mwenyezi Mungu wote walitumwa kwa risala moja. Ipi? La ilaha illa Allah, hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu. Hii ndio risala kubwa. Kisha sio habari kamilifu. Ikiwa yeye ndio Mungu peke yake, tija na matokeo ni nini? Sisi tunatakiwa sasa tumtumikie. Khaliqu kulli shay'in fa'buduhu, aliyeumba kila kitu basi mtumikieni. Katika namna ya kumtumikia, taban pamesemwa fa'budni, niabudu, wa aqimis salata lidhikri, na ilete swala sawa sawa, lidhikri, kwa ajili ya kunikumbuka mimi. Sasa ibada ni kitu kipana na swala ni sehemu katika ibada. Kasema fa'budni wa aqimis salat, niabudu na simamisha swala au ilete swala sawa sawa. Kwa hivyo hapa tunaweza kusema ni at-takhsisu ba'da at-ta'mimi, kwa sababu swala ni ibada, imeamrishwa ibada kwa jumla, lakini pakaelezwa swala kwa namna maalumu. Kwa sababu ukisema fa'budni, niabudu, na swala inaingia. Sasa kwa nini swala itajwe tena peke yake? Ni kwa sababu ya umuhimu na nafasi ya swala. Na hapa ndipo ulama waliposema, tumeshazungumza mara nyingi taban kuhusu swala, lakini hapa ndipo maulama waliposema kwamba ibada ya saum, mgonjwa ana udhuru, yule mgonjwa hafungi, mwanamke aliyekuwa katika siku zake hafungi, msafiri hafungi. Sasa kuna udhuru katika saumu. Kwa mfano mgonjwa ambaye maradhi yake ni endelevu, si ya kuondoka mara moja, ya kudumu, yule hatofunga kamwe, bali atatoa chochote kumpa maskini. Kwa hivyo hafungi. Zaka atatoa mwenye uwezo, khumsi atatoa mwenye uwezo. Kwa hivyo kuna binadamu ambao mpaka watakufa hawatopaswa kufanya ibada hiyo ya zaka na ya khumsi. Hija, man istataa ilayhi sabila, Ni kwa yule tu mwenye kuweza. Kwa hivyo asilimia kubwa ya Waislamu hawapaswi kuhiji, na kwa hivyo hawatohiji na wala hawatoulizwa. Lakini vipi kuhusu swala? Swala haidondoki kwa mzima wala mgonjwa, kwa yoyote yule, ila tu yule mwanamama ambaye yuko katika siku zake. Kwa hivyo hata kama wewe ni mgonjwa lazima uswali, na vitabu vyote vya kisheria vya Waislamu vinasema huwezi kuswali umesimama, swali umekaa. Huwezi kuswali umekaa, swali umelala. Lakini hakuna wakati ambapo swala itakuwa si wajibu kwako, hulazimiki kuswali. Allahumma illa iwe sasa huna akili timamu. Kwa hiyo lazima uilete. Na hizi ibada nyingine kama khumsi, zaka, swaumu itafanywa, itafungwa kwa mwezi mmoja kila mwaka. Ibada nyingine hizi za kimali, khumsi utaitoa baada ya mwaka mzima kukupitikia katika biashara zako. Vile vile zaka, ikiwemo zakatul fitri ambayo mara moja kwa mwaka utatoa. Lakini swala ni kitendo cha kila siku na kimewekewa vipindi maalum. Kwa hivyo hii swala ina nafasi zaidi ya ibada nyingine. Kila siku wewe lazima uswali swala tano, zile za wajibu, acha zile nyingine za sunna. Kwa hivyo hii swala ina nafasi yake, na panapoadhiniwa Mwenyezi Mungu anaita mwito kwa kusema hayya ala alfalahi, haya bwana, njooni katika kufaulu. Kwa sababu katika swala kuna kufaulu binadamu katika maisha yake. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha, ashhadu anna Muhammadan, hayya ala salah, hayya ala alfalah. Kwamba hiyo swala ndiyo kufaulu. Lakini inapaswa mtu aifahamu hasa ilivyo, ndivyo atakapofahamu kwamba kuna kufaulu kwa namna gani ndani ya swala. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema katika hadithi maarufu kwamba wajuilat liya salatu qurrata aini, na swala kwangu imefanywa ni kiburudisho cha macho. Alikuwa akiona ladha ya kuswali na akipata utulivu. Kwa hivyo kwanza swala kwa mujibu wa aya hii, fa'budni, niabudu, wa aqimi salata, na uilete swala sawa sawa, ambayo ni sehemu katika ibada, lidhikri, kwa ajili ya kunikumbuka. Kwa hivyo kwanza swala inamkumbusha mja Mola wake kwamba kila siku unaswali mara tano, lazima umkumbuke Mungu. Kwa hivyo swala inakukumbusha Mola wako. Lakini vile vile ikiwa itakukumbusha Mola wako ukamtaja, na Qur'ani inasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulubi, kwa kumkumbuka Mungu mioyo hupata utulivu. Zile balaa, mashaka, wasiwasi katika maisha vyote vinatulia, kwa sababu tayari unamkumbuka Mungu anayepanga yote, umemweka mbele. Kwa hivyo kuleta utulivu kwa mtu, swala katika kazi yake ni kumfanya mtu awe mtulivu, asiwe na wahaka, asiwe na wasiwasi na maisha yake. Hii swala waliamrishwa mitume wote. Hatujui tu kwamba walikuwa wakiswali vipi. Je, walikuwa wakichukua udhu kama sisi? Walikuwa wakisali rakaa mbili za kwanza asubuhi, kisha nne, kisha nne, kisha tatu, kisha nne? Masharti, zile nguzo za swala ni kama sisi? Walikuwa wakirukui na kusujudi na kutashahud? Hilo hatulijui, lakini swala ilikuwepo kwa mitume wote. Na ndio maana Nabii Isa na yeye ni mtoto mdogo, anasema waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya. Nabii Isa anawaambia watu, na Mungu amenifanya mimi ni mwenye kubarikiwa popote nitakapokuwa, lakini wa auswani bisalati wazakati, na ameniamrisha kuswali na kutoa zaka. Kwa hivyo suala la kuswali lilikuwepo kwa Nabii Isa alayhi salam. Lakini vile vile kuhusu Nabii Ismail alayhi salam, Mwenyezi Mungu anatuambia katika surat katika Qur'ani, wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati, alikuwa akiamrisha watu wake kuswali na kutoa zaka. Huyu ni Nabii Ismail. Kuhusu Nabii Zakaria, Mwenyezi Mungu anasema kharaja ala qaumihi min almihrabi, alitoka kuwaendea watu wake kutoka katika mihrabi. Mihrabi ni hii sehemu ambayo kwa Kiswahili tunasema qibla. Hapa si qibla, hapa ni mihrab, mahala ambapo aghalabu imamu anaswalia, na pameitwa mihrabu, yani mahala pa mapambano, pa vita, kwa sababu hapo ndipo binadamu anapambana na sheitani anaposimama kumswalia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alitoka kuwaendea watu wake kutoka katika mihrabi, kwa maana ya kwamba alikuwa akiswali Zakaria. Kisha Musa anaambiwa na Mwenyezi Mungu, aqimis salata lidhikri, kama ambavyo Bibi Maryam alaiha afdalu salatu wassalam, Allahumma salli ala Muhammad, mihrabu ndio ilikuwa mahala pake pa ibada. Qur'ani inasema kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa, kila ambapo Zakaria alipokuwa akiingia katika mihrabi akimkuta Maryam akifanya ibada na anayo riziki. Na mufassiruna wanasema alikuwa na matunda mbalimbali, matunda ya msimu wa baridi wakati wa joto yeye anayo, na matunda ya msimu wa joto kipindi cha baridi akiingia anamkuta anayo. Yeye mwenyewe Zakaria akishangaza, akimuuliza anna laki hadha, umepata wapi haya? Akisema haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi. Kwa hivyo huyu mama vile vile alikuwa akikaa katika nyumba ya ibada, katika mihrabi, akifanya ibada kwa kipindi chote. Na Mungu anasema waahidna ila Ismaila ila Ibrahima wa Ismaila an tahira baitiya lit-taifina wal-aakifina waruk'i sujudi. Na tulimtaka Ibrahim na Ismail kwamba watoharishe nyumba ya Mungu iwe safi, iwe tohara kwa ajili ya wale watakaokuja kutufu na wale watakaofanya itikafu na kwa wale watakaokuja kurukui na kusujudi. Mitume wote waliagizwa watangaze la ilaha illa Allah. Mitume wote waliagizwa wamwabudu Mwenyezi Mungu, ikiwemo kuswali na kutoa zaka. Hii ndiyo risala ya Mungu tangu atume mtume wa kwanza, na ila yaumil qiyama risala hii inatakiwa ifanye kazi. Kwa hiyo ndio risala ya msingi, mtambue Mungu kisha muabudu. Uislamu wote mukhtasari wake uko hapa, kumtambua Mungu kisha umwabudu. Sasa haya mengine ni kwamba nikimtambua Mungu nitatambua mitume, nitatambua siku ya kiyama. Haya yote yanazunguka katika duara la kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuabudu ni matokeo ya kumtambua Mungu, na ibada ni hatua ya kwanza tu ya wajibu. Ukishafahamu ibada unatakiwa uilete inavyotakiwa ili ufikie yaqini. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin.
Iwe kana kwamba unamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ibada kwa maana ya swala aloamrishwa Nabii Musa alayhi salam na mitume wengine ni ibada maalumu, ina mwanzo na mwisho. Unaingia ndani ya ibada mpaka unasema sasa nimemaliza. Lakini ibada ina maana pana zaidi ya hapo, kwamba lolote unalolifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu linaitwa ibada. Kama umeketi hapa unasikiliza darsa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, uko ndani ya ibada. Kama unafanya kazi yako kwa ajili ya riziki ya halali ili usichukue kisichokuwa halali, uko ndani ya ibada. Kila jambo la kheri linalofanyika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hilo ni ibada. Kwa maana yake lina thawabu. Anapolala mja ili apumzike na apate nguvu ya kuweza kufanya mambo yake ya halali, yuko ndani ya ibada, japo amelala kulala kwa kawaida tu. Madhali ni mapumziko, apate nguvu, arudi katika ibada ya Mwenyezi Mungu, arudi katika kutafuta riziki ya halali, kufanya mambo ya kheri, hata kule kulala kwake kutazingatiwa kuwa ni ibada na atalipwa. Sasa swala ndiyo hiyo, lakini neno swala kisheria lina maana hiyo, kilugha lina maana ya dua. Sasa hatujui kwamba swala zao zilikuwa vipi, lakini kwa kuwa Ibrahim na Ismail wameambiwa kuwa watoharishe nyumba kwa sababu kadhaa, miongoni mwa sababu hizo lirukai sujudi, kwa ajili ya watu watakaorukui na kusujudi, inatufanya tuamini kwamba swala zilikuwa zinafanana, labda kuna tofauti ndogo ndogo tu. Zilikuwa zina rukui, zilikuwa vile vile zina sujudi. Maana ya kilugha ya swala ni kama hivi: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hapa swala kwa maana ya dua, kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamuombea dua nabii mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Basi na nyie ambao mmeamini muombeeni. Na ndio maana tunasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ewe Mwenyezi Mungu muombee Muhammad na ali Muhammad. Kwa hiyo dua yetu ni kumuomba Mwenyezi Mungu amuombee zaidi. Wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum, waombee dua ewe Muhammad, hakika kuwaombea kwako wao dua kutawapa utulivu. Lakini vile vile duaul mu'min limu'minin maqbulun, pia sisi wenyewe kwa wenyewe kama waumini tuombeane dua. Hili limeagizwa katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaendelea akisema, fa'budni, basi niabudu mimi, wa aqimis salata lidhikri, na ilete swala sawasawa kwa ajili ya kunikumbuka mimi. Inna sa'ata atiyatun, hakika kiyama kinakuja. Akadu ukhfiha, ninataka nikifiche hata kwa nafsi yangu. Hapa ndivyo ambavyo mufassiruna walivyofasiri kwamba akadu kwa maana uridu. Akadu ukhfiha, nataka hicho kiyama nikifiche hata kwa nafsi yangu. Kwa nini? Litujza kullu nafsin bima tas'a, ili kila nafsi ilipwe kwa kadri ya vile ilivyofanya. Subhanallah. Huu ni msemo tu katika lugha ya Kiarabu. Mtu husema kwamba nataka kulificha jambo hili hata nafsi yangu isijue. Taban binadamu hawezi kulificha jambo nafsi yake isijue, kwa sababu nafsi yake hapa kwa maana ya dhati yake, yani yeye mwenyewe. Kwa hivyo hawezi akaficha kitu kisha yeye asijue, Allahumma illa asahau.
Lakini Mwenyezi Mungu anasema kiyama kiko njiani kinakuja, inna sa'ata atiyatun, lakini hakuna anayejua kitakuja lini, na mimi nimekificha, na kwa kadri nilivyokificha mubalaghatan, Mungu anasema akadu ukhfiha, nataka nikifiche hata kwa nafsi yangu, iwe kana kwamba mimi mwenyewe sijui lini. Hii inaonyesha kadri ya kufichwa siku ya kiyama, na si kwamba Mwenyezi Mungu hajui ni lini. Lakini Mungu anasema nini hikma yake? Kwa sababu nikikificha kiyama ikawa hatujui ni lini, basi kila nafsi itawajibika kufanya. Lau wakijua kiyama ni lini, basi kila mtu atajiandaa. Hawa watakuwa wanajiandaa kwa hofu yao ya kiyama tu. Na ndiyo yale ya Lailatul Qadri, kwamba Lailatul Qadri haijulikani ni lini, Mwenyezi Mungu kaificha, kwa sababu lau ingesemwa basi watu wasingekesha ila ile siku tu ya Lailatul Qadri. Lakini madhal imefichwa, haijulikani, basi wewe pengine lile kumi la mwisho lote au ile nusu ya Ramadhani inapoingia, basi wewe utahakikisha unakithirisha dua, pengine unakesha, kwa sababu tu unataka uipate ile Lailatul Qadr. Sasa Mwenyezi Mungu kakificha kiyama, hakijulikani ni lini, na katika hikma za kukificha ni kama hivyo anavyosema, litujza kullu nafsin bima tas'a, ili kila nafsi ilipwe kwa kadri ya vile inavyofanya. Kwa maana ya kwamba ili kila mmoja afanye akitarajia kwamba siku ile haijulikani, inaweza kuja ghafla, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika aya nyingine. Mungu anasema katika Qur'ani, aya nyingine anasema, yasalunaka anis saati ayyana mursaha, wanakuuliza juu ya kiyama ni lini kitatokea, kitakuwa. Qul innama ilmuha inda rabbi, waambie kwamba kujua kwake ile siku ya kiyama, maarifa na kufahamu ile siku ni jambo ambalo liko mbele ya Mwenyezi Mungu peke yake. Hata mtume hajui, hata malaika wamefichwa. Malaika wenyewe hawajui lini kiyama kitasimama. Ni kweli kwamba kusimama kwa kiyama kitambulisho chake watatumwa malaika, nufikha fi suri, lakini yule malaika hajui ni lini atatumwa kwa kazi hiyo. Ni kama vile kifo cha binadamu, hajui ni lini atakufa. Hizi ni katika siri za Mungu, katika ghaib. Kwa sababu lau kama mimi na wewe tungejua lini tutakufa, pengine mwaka au zaidi ya mwaka kabla ya kifo, tungebadilika na kuwa malaika. Hakuna ambaye angejua kwamba kifo kiko karibuni kisha akawa bado ni mwehu. Leo hii tu katika hali ya kawaida, ukienda we kupima maradhi, uambiwe una kansa, uambiwe vile viungo muhimu ambavyo vinasimamia uhai wa binadamu, ini lako, sijui figo zako, sijui moyo wako una tatizo kubwa, au una kansa, au una maradhi haya ya kisasa, lile tu linakufanya uone kana kwamba unakufa kesho. Japo kuna watu wana maradhi hayo na wameishi, na linaweza kukubadilisha wewe ukahisi kama vile kipande cha malaika kinachotembea kwa namna ambavyo unamkaribia Mwenyezi Mungu. Seuze ungejua wewe kwamba ni kesho unakufa, kesho kutwa. Lau kama ungejua ni mwaka ujao unakufa, ungeona kwamba siku zinakwenda mbio sana. Hizi siku za kawaida ungeziona zinakwenda mbio sana. Kila siku ungehesabu zimebaki ngapi. Sasa Mungu anataka akutahini kwa hali yako kama ulivyokuwa. Kaficha kiyama, kaficha siku ya kufa, Kaficha vitu ambavyo vinaweza kuwa ndio agent wa kuchange behavior yako kinyume na vile anavyotaka yeye. Isiwe msukumo ni kifo, iwe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema yasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza siku ya kiyama lini kitatokea. Qul innama ilmuha inda rabbi, hakika elimu yake iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anaendelea katika aya hiyo mpaka anafikia mahala anasema hivi kwamba kitawajia baghtatan, kiyama kitakujieni ghafla. Kwa hivyo kiyama kumbe kitakuja ghafla. Na hivi ndivyo aya za Qur'an zinavyosema. Waqala al-insanu ma laha, binadamu siku hiyo anadhani tu ni matukio ya kawaida tu, pengine ni tetemeko limepita tu. Hii ardhi ina nini? Ma laha, kumbe ni kiyama kimesimama. Kwa hivyo kitakuja ghafla, hakuna ambaye atapewa taarifa kabla ya kuja. Wajibu wetu ni kama vile tunavyosema innahum yarawnahu ba'idan wa narahu, wasiokuwa waumini wanaamini kwamba hakuna kiyama, hakitotokea. Wanarahu qariban, na tunakiona kitatokea. Kwa hivyo kiyama kitatokea, na hivi ndivyo tunavyoamini, na kwa maana hiyo tujiandae kwa ajili ya siku hiyo, siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha, basi wasikuzuie wewe na kuamini kuwepo kwa kiyama wale ambao hawaamini kuwepo kwa kiyama. Suala la kuamini kuwepo kiyama ndio suala linalotawala dini zote za mbinguni, na ndio msukumo mkubwa wa watu kufanya amali njema. Na hata wazee wetu na dini zao za kimila wanaamini kuna ulimwengu mwingine, ulimwengu ambao yule aliyekosea atapata adhabu. Lakini kwa mujibu wa Qur'ani, lau tukitizama aya kadhaa za Qur'ani, utaona ajabu ni kwamba hizi siku za duniani zinavyoelezwa, zinaelezwa kana kwamba binadamu duniani anaishi katika ndoto tu, ndoto. Na utagundua kwamba maisha ya duniani ni ndoto pale utakapoondoka duniani. Utagundua kana kwamba ulikuwa unaota. Sasa umehamia katika ulimwengu wa maisha halisi. Binadamu anapoota ni kipindi kifupi sana, kisha anashindwa kujieleza. Na kile kipindi ni kifupi, lakini anaweza kusimulia mambo marefu ya mwaka aliyoyaona katika ndoto. Sasa wanasema kwamba hapa duniani ni maisha ndoto, lakini huwezi ukayajua mpaka uondoke, ndio unaweza ukayasimulia kwamba ni ndoto fulani iliyokupitikia, hasa utakapokwenda katika maisha halisi. Na mara nyingi yanapopigiwa mfano, yanapigiwa mfano wa mtu kulala, kwa sababu kulala kumezungumzwa kwamba ni ndugu ya mauti, kunafanana na mauti. Unapolala wewe hujui exactly ni muda gani ulipoanza kulala, lakini unapoamka vile vile kitu cha kwanza ni kuangalia saa imefika saa ngapi, kwa sababu ndani ya usingizi huwezi kudetermine muda. Mara nyingine ukalala mchana, ukiamka ukasahau kwamba ilikuwa ni mchana. Unahitajia muda kidogo kuvuta kumbukumbu. Ah, mimi nililala mchana bwana. Hii ndiyo hali ya binadamu atakapoondoka hapa duniani. Tafsiri yake kuhusu maisha itakuwa hivyo. Sasa utaona kwamba kuna mfano wa mtu ambaye alikufa. Amekufa ndani ya miaka 100. Si kitu kidogo. Kisha Mungu akamfufua. Na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Amekufa miaka 100. Kafa kifo Kisha Mungu alipomfufua anamuuliza kam labithta, umechukua muda gani wewe? Maelezo yake anasema labithtu yauman au ba'dha yaumin, nahisi nimechukua muda wa siku au sehemu katika siku, maana yake haikamiliki siku kamili. Mungu anamwambia bal labithta mi'ata amin, wewe umekaa katika hali yako hiyo umekufa miaka 100. Kwa Mwenyezi Mungu ni kitu chepesi hiki. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Kwa sababu tu alishangaa akasema, vipi Mungu atahuisha hivi baada ya kufa? Mji huu umekwisha, watu waliokuwepo hapa washapotea, wametoweka. Fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Sasa Mungu akampa mfano wa vitu viwili. Vitu viwili vyenyewe ni kwamba alikuwa ana chakula chake, maanake yuko safarini, ana chakula na ana maji, maji au kinywaji chochote, na wakati huo huo ana punda. Kwa hiyo ana vitu viwili, ana punda kwa upande mmoja na ana chakula kwa upande mwingine. Mungu akamwambia, sasa ukitaka kuamini kwamba wewe ulikufa miaka 100, Mungu anamwambia fandhuru ila ta'amika wa sharabik lam yatasanna, angalia chakula chako na kinywaji chako havijaharibika kwa kupitiwa na miaka, yani viko vile vile. Kile chakula, manake kwenye friji hata ukiweka chakula muda mrefu kinaharibika. We chukua mkate uweke kwenye friji mwezi mmoja, haufai kula. Sasa Mungu anamwambia kwamba angalia chakula chako na kinywaji chako havijaharibika kwa kupitiwa na miaka, lam yatasanna. Upande mmoja alimuonyesha kwamba hapa ni kana kwamba maisha yalisimama hapa, hapa yalisimama. Lakini akamwambia wanzur ila himarik walinaj'alaka ayatan linnasi wanzur ila alhimari kaifa nunshizuha thumma naksuha lahman walinaj'alaka ayatan, mpaka mwisho wa aya. Lakini mtizame punda wako, ameshatoweka, amebaki ni mifupa ambayo inakaribia kutoweka. Lakini mtizame namna gani tutasimamisha ile mifupa, kisha tutaivalisha nyama, kisha atarudi upya kama alivyokuwa awali. Kwa hivyo yule punda alikuwa amekwisha moja kwa moja, anatafsiri ukweli wa miaka 100, lakini kile chakula kikawa kinatafsiri uoni wa mtume. Na Mungu anamwambia vyote viwili anaviweza kwa wakati mmoja. Mungu peke yake ndio anaweza kile kinachoitwa aljamu baina al-adhdadi, kukusanya baina ya vitu viwili vinavyokinzana. Yani mtume aliona ni yauman au ba'dha yaumi, ni siku au sehemu katika siku. Chakula kikafanywa kwa mujibu wa uoni wake, lakini uhalisia ilikuwa ni miaka 100. Yule punda wake akaishi maisha ya miaka 100, kafa ndani ya miaka 100. Mungu akamwambia, unaona hizi scenario mbili? Bila shaka akakiri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Lakini ukiisoma Qur'ani ili tuelewe maisha ya duniani, hivi ndivyo alivyokuwa. Na ukifa kiyama kitakujaje? Mara moja tu. Kwa sababu ikiwa huyu alikufa ikawa taswira yake ni kwamba amekaa siku moja au sehemu katika siku, wakati ni miaka 100. Ashabul Kahfi hawakufa, wao walilala, na kulala kwao kulikuwa zaidi ya hii miaka 100 ya kufa ya huyu. Wamelala miaka 309. Na wao walipoamka wanaulizana, kam labithtum, wanaulizana na wao katika pango lile, jamaa, hivi ni muda gani tumechukua hapa katika usingizi wetu huu? Majibu yalikuwa hayo hayo, labithtum yauman au ba'dha yaumi, takuwa ni siku moja kamili au sehemu katika siku, sehemu katika pengine mchana tu tumelala. Panasemekana waliamka muda wa dhuhuri ya dhuhuri hivi, wakitizama anasema inawezekana ni Sehemu tu katika siku. Kwa hiyo wamelala miaka 300 na wao wanaamini ilikuwa ni siku au sehemu katika siku. Lakini Mwenyezi Mungu anazungumza pia siku ya Kiyama watu watakapoulizwa, qala kam labithtum fil ardi adada sinin. Sasa fil ardi tunazungumza mtu aliyekufa na mtu aliyelazwa, majibu yao yakawa ni yale. Je, yule aliyoishi duniani? Mimi na wewe sasa hivi tunaishi, majibu yetu mbele ya Mungu kuhusu muda tulioishi duniani yatakuwaje? Mungu anasema qala kam labithtum, Mungu atawauliza mlichukua muda gani fil ardhi adada sinin, idadi ya miaka mlokaa ardhini ni mingapi duniani? Qalu labithna yawman au ba'dha yawm. Subhanallah, sisi tutasema kadri tunavyoona maisha ya duniani tulikaa siku au sehemu ya siku. Yani unapokuwa nje ya dunia ndipo unapoiona kihalisia. Labda tutoe mfano hapa. Kuna vijana hapa wanasoma mambo ya physics. Kwa mfano, lau watu wakilala wote, Mungu akawalaza kwa mara moja, dunia nzima watu wote wakalazwa mara moja. Kisha walipoamshwa tu, Mungu akavifanya vitu vyote vikawa vikubwa mara 100 kuliko vile vilivyokuwa awali. Swali, je, binadamu atagundua? Sote tumelazwa, hakuna ambaye yuko macho. Lisali moja tu Mungu akatufufua wote. Lakini alipotufufua vitu vyote vikawa ni vikubwa, kavikuza mara 100 kuliko ukubwa wake. Huo mguu wako ni mkubwa mara 100 kuliko ulivyokuwa sasa hivi na vitu vingine vyote. Swali, je, sisi binadamu tunaweza tukagundua kwamba vitu vimekuwa vikubwa? Hatuwezi. Kwa hiyo tutaishi kama kawaida tu, hakuna atakayegundua kuna kitu kikubwa. Hakuna atakayegundua, kwa sababu kile kitanda chako unacholalia chumbani ni kikubwa mara 100. Kwa hivyo kinakutosha vile vile, huwezi kuhisi kuna tofauti, sio? Nani anaweza kugundua? Na ni kitu gani kinaweza kumfanya mtu agundue? Lazima yule atakayegundua awe nje ya dunia, na awe yeye hayuko katika ile hukumu iliyowapata hawa, yale mabadiliko yaliyowapata. Kwa hiyo aliyekuwa nje ya dunia anaweza kusema kwamba mbona mambo yamebadilika, lakini sisi tuliokuwa ndani hatuwezi. Tutaona mambo yako sawa sawa, kamera hii naiona sawa sawa, lakini kumbe ni kubwa mara 100. Kwa hivyo eneo analokuwepo mtu lina determine kile anachokitizama. Ikiwa wewe umepanda gari inakwenda spidi 100 na mbele yako kuna gari inakwenda 120, ukiitizama iliyokuwa mbele, wewe uliokuwa nyuma, inakwenda spidi ngapi? Inakwenda spidi 20. Ni nani anaweza kuona inakwenda kasi? Yule aliyokuwa nje ya gari, hayuko gari ya mbele wala ya nyuma. Yule ndo anaweza kusema gari zinakimbia zile. Kwa hivyo eneo alokuwa mtu lina determine, anaweza kusema hizi zama na wakati vina uwiano huu. Anayekuwa nje ya pale ndio anaweza kuona, waliokuwa ndani ya lile jambo hawezi kuona. Tuliokuwa duniani sisi hatuwezi kudetermine muda. Ndio maana siku ya Kiyama tutasema labithna yauman au ba'dha yaum. Ukishaamurika tu maisha ya duniani unaona kumbe tuliishi muda mfupi namna ile, yauman au ba'dha yaumin. Lakini leo nikikwambia huwezi kukubali. Na ndio maana panasema kwamba Nabii Nuh alayhi salam aliishi umri mrefu sana. Alipoulizwa kuhusu umri wake alisema, na maisha kwa ujumla, Kana kwamba nimeingia katika mlango nikatoka katika mwingine. Na wewe tizama uhalisia, wewe ulizaliwa lini? Mpaka leo hii ushabadilika sura, manake pengine magharibi ishaingia katika umri wako, lakini umeishi nini? Ni juzi tu wale uliosoma nao, uliokuwa nao, ukivuta tu kumbukumbu ni juzi. Lakini wewe sasa pengine ni mzee sasa, una wajukuu, lakini kila ukivuta kumbukumbu unaona kwamba hukufanya chochote na ni juzi tu ulikuwa kijana. Na kesho yako, mauti yako ndio hivyo yanapokuja. Sasa ukishatoka sasa ukafikia katika ulimwengu mwingine wa akhira, ndipo utakapoona vizuri dunia. Sasa Mungu anatusaidia kutuonesha dunia kabla hatujatoka, kwamba kabla hujaondoka ifahamu iko hivi, usingojee utoke alafu ndio uanze kumurika ulikotoka, pale utajuta. Ukishafahamu hivyo hutopoteza muda wako ovyo ovyo. Pale ndipo utakapokuwa makini na maisha yako, kwa sababu una umri mfupi sana. Miaka ya 80 ni juzi tu, miaka ya 90 ni juzi tu. Haya, watizame vijana wa miaka ya 80 ni watu wazima, miaka ya 90 watu wazima. Wewe lini ulioa? Wewe mtu mzima, juzi tu unakumbuka harusi na pengine unatizama picha, una watoto wangapi? Mashaallah. Lakini juzi tu ulioa, kesho unangojea wajukuu, pengine kesho kutwa watu vitukuu. Hivi ndivyo maisha yalivyokuwa, yana muda mfupi sana, lakini tutajua annasu niyamun idha matu ntabahu, binadamu wote wamelala, wanapokufa ndio huamka wakazinduka kwamba da, kumbe mambo yalikuwa hivi, kumbe mambo yako hivi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza katika aya hizi, qala kam labithtum fil ardi adada sinin qalu labithna yawman au ba'dha yawmin fas'alil 'adin qala in labithtum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun, hamkukaa ila muda mfupi sana, lau kama nyie mngekuwa mnajua. Muda mfupi sana, lakini tatizo ni kwamba hamkujua kuwa maisha ya duniani yanachukua muda mfupi sana. Naona nikomee hapa katika darasa yetu ya leo. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم